Tuongeze kwa sababu wapate wengi zaidi kwa hatua ya kwanza, na hatua ya pili itakuwa zoezi letu ndio hivyo hivyo, ili waenee watu wengi. Hiyo ndio dhamira sawa. Kwa hiyo mimi ndio nasema machache hayo, mengi yashazungumzwa, na ninapenda walimu wangu watapozungumza watatuelimisha zaidi na tuwazingatie watatusomesha sisi kwa sababu ya usalama wetu. Mimi nasema kabla mwalimu hajaanza, magesi haya magesi ya zamani tofauti. Zamani ilikuwa ukiliacha likifuka ukipiga kili chumba kizima kinaenda. Sasa hivi si uzuri kuliacha, lakini hata ukiliacha dakika 5 10 halina athari. Lakini mwalimu ataelezea. Kwa hivyo asante sana, nashukuru.
Kwamba atoe majiko yale kwa ajili ya wananchi ili waachane na kukata miti, waachane kuharibu mazingira. Tukaona kwamba sisi majiko 200 yaliyotolewa, tukaunga nguvu zetu Mheshimiwa mbunge na mimi pamoja na madiwani wetu, tukaongeza na majiko mengine 100. Kwa hivyo yakatimia majiko hayo kuwa 300. Kwa hivyo leo kutakuwa na ugawaji wa majiko 300 kwa wananchi hao. Tukasema kwamba kabla hatujagawa yale majiko, lakini tuwaite wenzetu wazima moto angalau waje watoe elimu japo ndogo kwa wananchi hawa ambao watapewa hizi gesi kwenda kutumia. Kama tunavyojua wakati mwingine unapotumia mtungi wa gesi unaweza ukatokea athari yoyote, hata kama si kubwa, lakini inaweza ikatokezea. Ukajikuta na fadhaa, hujui unafanya nini. Unakwenda mbio unarudi unachungulia, unakwenda mbio unarudi unachungulia. Pengine athari ile haitaweza kuwa kubwa kama utapata yale mafundisho kupitia viongozi wetu hawa ambao wamekuja hapa. Kwa hivyo niwaombe kwanza tuweze kuwasikiliza hawa wenzetu yale watakayotuelekeza. Baada ya hapo zoezi litaendelea la kuja kugaiwa mitungi ile, na tutakapokewa basi ile mitungi tuwe tunaiendeleza, kwa sababu tutatumia na gesi yake imo. Ikimaliza gesi ile inatakiwa itiwe gesi nyingine. Kwa hivyo pesa sasa hivi tunajua wengi kuni sasa hivi hakuna. Unanunua kuni, ile pesa ya kuni dundulize utie gesi. Pesa ya mkaa iweke ukanunue gesi, ili uendelevu mtungi ule, tuachane na kuharibu mazingira. Nimetakiwa niseme kidogo tu na niwakaribishe. Baada ya hayo nawashukuruni.
Uzuri uliokuwepo, gesi tunaitafsiri kwamba ni kitu hatari, yaani tuliingiza hofu kwenye nyoyo zetu kwa upande wa kuni aina ya gesi tangu hapo asubuhi. Hata matukio ya moto, manake vyanzo vyake mara nyingi vinakuwa ni shoti za umeme, tofauti na upande wa gesi. Gesi inakuwa mara chache sana kuliko umeme. Kwa nini? Kwa sababu umeme tumeuzoea na gesi ni kitu ambacho kimekuja baadaye, hatukikuzoea. Alafu kuja kwenyewe kikaja na hofu ndani yake kwamba hiyo gesi ni hatari. Tayari eh? Mifano ya hiyo ukitaka kuiona manake hivi, una mwanao umri wake miaka 9, darasa la 3 skuli, Jumapili leo, Jumatatu kesho skuli, akikwambia mama, baba, uniform zangu hizi naomba unioshee kwa ajili ya kesho skuli, unamwambia kwani pasi hujui ilipo. Umefahamiana? Uko na maana achukue pasi apige uniform zake pasi. Mtoto huyo huyo akikufuata asubuhi akwambia mama, baba, ule wali uliobaki jana upo kwenye friji, naomba nikautoe nikaupashe kwenye gesi. Unakunja uso unamwambia shika dabu yako, huna ruhusa kutumia jiko la gesi. Nenda kamtizame dada yako ndani, au kama hayupo nitafanyaje? Nitapasha mimi. Umefahamiana? Hiyo kuonesha kwamba tuna hofu na gesi, lakini hatuna hofu kwenye upande wa umeme, na ndio maana vyanzo vingi vya moto vinakuja kwenye umeme na sio kwenye. Maana ukimwambia mwenza wako nataka tukanunue mtungi wa gesi tuanze kupikia gesi, unaweza kumwambia usije ukatuletea hatari ndani. Bado unamzuia tayari, kwa sababu tumeingizwa hofu tangu asubuhi. Hiyo hofu tuiondoe. Tumeambiwa mitungi iko salama. Hofu tuiondoe kwa sababu nchi sasa hivi na kampeni ya kutumia gesi na kuacha kutumia kuni aina mkaa na nini na miti kwa ajili ya kutunza mazingira. Tukianza kukata miti, kitakachofuata tumeambiwa hapa, manake penye ukoka, penye miti maji hayatachukua ardhi yake tayari, lakini penye miti hata hii hali ya hewa inakuwa nzuri. Kwenye miti manake upepo unaovuma kutokea pwani kuja huku kwetu, utafika pahala miti itafanyaje? Itazuia kuepusha yale maafa. Wenzetu kama Nungwi, kila mwaka ikitokezea upepo wao lazima watu wa kamisheni ya maafa wafike. Tumbatu, sehemu nyingi ambazo hazina miti manake zinafikwa nayo maafa. Tumefahamiana? Kwa sababu nchi iko kwenye kampeni ya watu wote watumie, na huo ndio uhalisia.
Kwamba huenda mwaka kesho watu wote wanatakiwa waache kutumia kuni aina ya mkaa na hizo nyingine za miti, waje kwenye matumizi ya kuni aina ya gesi. Ndio maana leo tumeambiwa tuje kutoa tahadhari walau chache kuhusiana na matumizi ya gesi. Kwa nini? Kwa sababu sasa wananchi wanagaiwa hiyo mitungi ya gesi ili waanze kuitumia. Niseme tu ni tahadhari tu, hamna kikubwa. Ukiziweza tahadhari, manake gesi ni kitu salama. Umefahamiana? Tahadhari za gesi kwa ujumla. Hii mitungi ya gesi iko tofauti, sio tofauti ile ya kampuni labda Mihani Gesi, sio Oryx, sio ile tofauti hata ule ujazo wake. Kuna hii midogo kama tuloletewa, kuna na ile iliyochuchuka kidogo, kuna mengine mikubwa, si ndivyo? Nitatoa tahadhari kwa mtungi wa gesi kwa ujumla, manake kuna mengine inakuwa ina hose pipe, yaani mtungi wa gesi unakaa nje ya jengo, kuna pipe zile zinaingia ndani kwa ajili ya kuconnect au kuunganisha na jiko. Tumefahamiana? Manake mtungi utakaa nje ya jiko, jiko ndo litakaa ukaa ndani, ndo samani, na lile jiko la kupikia lile la gesi ndo litakaa ndani ya jiko. Sasa tumefahamiana? Mtungi siku zote unatakiwa uwe nje, usiwe ndani. Sasa mara nyingi tunapita hususan mahotelini, tunagombana na jambo hili. Utakuta mtungi umewekwa ndani, ikitokea shida yake inakuwa kubwa zaidi kuliko mtungi utakapokuwa nje. Nikizungumza nitazungumza jumla, maana yake sizungumzii huu sasa. Iwe tena una kazi ya mtungi unataka kupika uweke wapi? Sizungumzii hii. Nafahamika? Lakini nazungumza kwa ujumla. Kwa nini mtungi huu kautoa mama, mtungi huu mheshimiwa mbunge, mwakilishi na viongozi wengine umeletwa kwetu kama msaada. Lakini ukikukolea mtungi kuutumia, maana yake utasema huu haunitoshi. Ndio utaenda kutafuta hiyo ninayoizungumza. Tupo sasa, nazungumza kabisa, maana yake kuna siku ukiamua kutafuta hiyo, maana yake utakuwa ushafahamu. Sasa utaratibu wake, hata ikiambiwa ile ya zamani ilikuwa labda kali, ilikuwa labda hivi, ya sasa hivi kidogo hivi, ni kwamba huenda ikawa zamani taaluma ilikuwa ndogo au watu hawana, lakini sasa hivi kidogo yanapungua matukio kwa sababu hizo taaluma zifanyaje, zinatolewa. Utaratibu jiko linalotumia gesi kama kuni, maanake jiko hilo kwanza linatakiwa liwe na wasaa. Hilo jiko linatakiwa liwe lina hicho, sio lugha sijui imefahamika kama Kiswahili chake ndio hivi. Jiko liwe kubwa kidogo, moja. Mbili, hilo jiko liwe linapitisha hewa, lisiwe lile jiko la tubutubu lile. Kuni hii ukiamua kutumia, maanake hilo jiko lako liwe kwanza lina nafasi, lakini pia linatakiwa hilo jiko liwe na, kama tunavyoona hivi, tunaona hii ventilation, mnaingia upepo na kufanyaje, isifike time, isifike pahala mtungi una leakage, unavuja, alafu hewa yote imetoka kwenye mtungi, container tunayosema ile imetoka hewa kwenye container ile ya ule mtungi imehamia kwenye jiko lako. Itakapokuwa jiko lako liko tubu tubu, maana ile hewa haitapata nafasi ya kufanyaje, ya kutoka nje. Ile hewa itaendelea kubakia ndani ya jiko, ndani ya chumba, ndani ya nyumba, kila sehemu ambayo hewa inafika, na ile ni hewa pia itafika. Tayari? Kwa hiyo kwanza jiko liwe na namna hiyo, utaratibu wake kabla ya kuwasha jiko la gesi, utaratibu wake manake iko hivi, sisi sote tutatengeneza majiko yakawa tunaacha kama hivi tunavyoona hapa, kwa sababu zipo nyingi, labda wizi, labda vitu kama vile wapiga bodi, labda vitu kama hivi.
Leo kwa makusudi mazima tumeona tutoe majiko haya ya gesi kwa makusudi mazima vile vile ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa taaluma na elimu kwa vitendo ili kuhifadhi mazingira yetu ya Tanzania kutokana na hali ya hewa, mazingira yanapobadilika kila siku au kila mwaka. Kwa hiyo kwanza sina budi zaidi mimi kumshukuru zaidi Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa makusudi mazima kuamua kutoa majiko ya gesi kwa kupitia kwa njia ya wabunge. Na nimefanya hivi leo kushirikisha uongozi wa jimbo la Bumbwini na uongozi wa wilaya na uongozi wa mkoa.
Ili kuja kuyagawa majiko haya kwa wajasiriamali na watu wenye maisha magumu. Na kama mnavyoona watu wameitikia wito, wote wamekuja kwa wingi tuliowahitaji, na tunasema tena kwamba hii itakuwa si mwisho. Kadiri rais wetu atavyotuwezesha kutupa majiko, basi na sisi ndipo tutawasilisha kwa watu. Ingawa kwa mwaka huu tumepewa majiko 200 kila mbunge kwa upande wa Zanzibar, hasa kwa upande wa mimi nitasema. Lakini kwa makusudi nimeona majiko 200 hayatoshi, nikaongeza majiko 100. Nafikiri nyinyi mnaona kuna kampuni tofauti hapo. Kampuni ile kule ile yenye mekundu yale tumenunua kesh. Tumenunua mitungi 100, tuka na haya 200 tukasema 300 ili watu wapate wengi zaidi, na kila tutakapokuwa tunapewa basi tutahakikisha tunaongeza ili wananchi wetu waondokane na kutumia kuni, mkaa. Tuna imani kwamba watapoacha kutumia kuni na mkaa ndipo atahifadhi mazingira yetu hapo tunahitaji hilo. Sisi leo unafikiri kote huko zetu wametoa bila ya elimu. Sisi leo nafikiri mmeona tumechukua watu fire wa serikali ambao wanahusika na kutoa elimu ya utumiaji wa gesi, na mmeona tuko tuna walimu tumewagharamia kuwaleta kutoka fire, askari fire wale, na tulizungumza na kamishna akatuletea, wametoa elimu ya kutosha na wananchi wameelewa, wamefahamu. Wengine wanaelewa, wamezidi kuelewa, kwa sababu moto kuuzima unauzima baada ya kukosa hewa, na moto unawaka baada ya kupata hewa. Kwa hivyo tunashukuru wataalamu tumewaleta na wameshughulika vizuri, na alhamdulillah wametupa taaluma nzuri. Mama anaupiga mwingi, mama anaupiga mwingi. Nasema tena, miaka 5 mingine kwa mama, miaka 5 mingine kwa baba. Kwa maana ya kusema kwa baba, tuna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama, na tuna rais wetu wa Zanzibar ambaye ni baba, Mr. Hussein Ali Mwinyi. Mashirikiano yao haya ndio ametupa sisi faraja kuweza kufanya hili na wananchi wakaweza kuneemeka. Nimesema serikali yenyewe ina utaratibu wa kugawa kila baada ya awamu. Kwa hivyo hata sisi tunafuata nyayo za serikali yetu kila awamu kuyagawa majiko haya. Tutapowezeshwa na sisi tutaweza kuongeza kuyagawa watu wengi kama mnavyoona leo hii. Lakini vile vile sisi wenyewe tukipata fursa ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu mambo haya, tunataka kuchukua juhudi mzima ili wananchi wengi waweze kupata haya, waondokane na kutumia mkaa na kuni.
Naitwa Mwajame Mohamed Ali, natokea Shehia Vuga Mkadini. Kusema kweli nimefurahi sana kupokea mtungi wa gesi na nitautumia, na mafunzo nilopata nitayatumia vizuri. Nitawafikishia mpaka wenzangu elimu niliyopata kuhusu kutumia mtungi wa gesi. Nawashukuru kwanza Mama Samia kwa kutuletea ili kupunguza ukataji wa kuni pamoja na mbunge na mwakilishi.
Najisikia furaha sana, maana tulikuwa ndo tunalitafuta na sasa hivi si haba waheshimiwa wetu weshatutafutia pamoja na Mheshimiwa nani Samia Suluhu. Tunashukuru kwa hilo.